Mr. Chairman, I'm Kel James Njoroge na mimi ni mbunge wa Karatina. I'm also the supreme leader of Karatina. Nataka kusema hivi, kitu ya kwanza nataka kucondemn what is happening in Middle East. As a true Pan-Africanist, pia ni Mkristo, pia ni Muwal. I want to call upon these international world leaders, the Pope of Vatican, the US, UN Secretary General. Kama you are really concerned about what is happening in the world, please condemn ile vita iko Middle East.
Correct.
Because pale wale casualty ni watoto, wazee na wamama.
Correct.
Na I fail to understand the country like US. How comes mnangoja watu hao vijana wa Kiswahili hapo, Waislamu wa Kiswahili ndio mnaingia kwa vita? Si mungoje tu alafu tuangalie. Lakini I know very well because ile siku Gen Z walikuwa na demonstrate hapa, niliona Pope of Vatican aliandikia all the cardinals in the world wa condemn what is happening in Kenya. Sasa hii pia nataka andikia all the cardinals wa world wote wa condemn what is happening in Middle East. Wa condemn.
Clap there, clap there.
Na yes. Na UN Secretary General, kama wewe pia kuna pesa Kenya inatoa kwa hiyo kusupport hiyo UN activities. Please come out, wache kujificha kama bangi, condemn what is happening in Middle East. Na US, we also question you kama wewe ni superpower kweli na pale inaumana, we also question you ni kama masomo yenu iko chini. Nataka kuja hapa Kenya sasa.
Correct.
I know right now Sifuna is so famous and Sifuna and pull crowd kwa sababu anasema ile maono baba alikuwa nayo. Sifuna is the only politician who is speaking the language of the baba, si ndio? Lakini Wakenya nyinyi pia ni wakora. Kama saa hii mmependa Sifuna because ana speak the language of baba, kwa nini mkupigia baba kura? Saa hii pia mnadanganya Sifuna pia because he speaking the language of baba.
Good question. Numbers are not there.
Mtampigia kura? Nyinyi ni wakora 34B. Tumewaonea 18. Kitu ya tatu, nimeona Ali Hassan Joho amethreaten team Sifuna. Mimi am ODM lakini niko kampi ya Sifuna. Joho amethreaten kwamba Sifuna siingie Mombasa. Nataka kukumbusha Ali Hassan Joho, kuna siku we pia President Uhuru Kenyatta alikwambia usikuje kwa mkutano yake na uliingia, si uliingia? Hata Sifuna pia ataingia. Na Ali Hassan Joho, you know the stand of ODM. ODM stand for social democracy. Huwezi kataa mambo ya grouping or demonstration or public participation or grouping ya wa ODM kuenda Mombasa.
Mera kel gazeti ka.
Hata kama unachukua ODM, Ali Hassan Joho, nataka kuambia mimi ni Mkristo.
Leta gazeti hapo. Hiyo ni ya nini?
Hata kama Ali Hassan Joho sahi because wewe ni CS ya Blue Economy, just a minute.
Gazeti umetoka.
Ali Hassan Joho, hata kama sahi wewe ni Minister of Blue Economy, usichukue ODM, ujue ODM ulitoka, wewe ni expert ulidonate pale. Nataka kuambia Ali Hassan Joho, mimi ni Mkristo. Usiongee ubaya juu ya ODM kwa sababu hapo nimekulea. Ni kama sisi Wakristo tunajuanga Mungu na shetani wapatani, lakini ukiangalia kwa Biblia hakuna mali Mungu ameongea mbaya juu ya shetani. Hata shetani hajaongea mbaya juu ya nini ya Mungu. Unasikia tu shetani anasema ukikula hii matunda utakuwa mjanja kama Mungu. Hiyo si kuongea mbaya. So Ali Hassan Joho, usiongee mbaya juu ya ODM na more so Sifuna who is the Secretary General. Kwa hayo machache nasema may God bless you. Thank you so much.